Nam, asante sana Chris Gisiri kwa taarifa hiyo. Nam, wazazi wamehimizwa kuwekeza kwenye mfumo wa elimu wa CBC hasa kwenye kaunti ambazo hazina madarasa ya kutosha na kuunga mkono masomo ya akili unde, yani artificial intelligence. Amesemwa na washikadau mbalimbali kwenye sekta ya elimu wakati wa kuzinduliwa kwa mfumo wa kiteknolojia wa akili unde, yani AI, katika eneo la Gravity hapa Nairobi, ambao utasaidia kubadilisha elimu nchini. Baadhi ya walimu wakuu walihudhuria warsha hiyo.
The challenge that used to be there for learners and our generation was that we aspired to be better than our parents. Now, this generation is not aspiring to be better than their parents, but they want to become problem solvers. So all they need is a lead onto areas that have not been resolved in terms of solutions. And that is the future for the learners.
And the AI Center is actually an experiential center using digital tools, and we've got to experience. For instance, you actually learn mathematics through gamification.
I've learned a lot of, especially pre-technical, and I've seen where you miss from being that scientist and now joining these other careers. So I was very excited to learn a lot of electrical work, a lot of plumbing.
I've learned more about agriculture, about science, home science, a lot, art. And the one that has made me have an experience more ni AI. AI imeni encourage nikajua si ushago venye watu tunaambiwa that nimetoka Nairobi so sijui much. Sa at least najua kuna kitu inaweza fika huko haraka.
In total, we have had almost 1,000 participants coming over to Expo, and they have learned a lot. We have got extremely great feedback, especially on the exposure of artificial intelligence and the impact AI is having or will have on education.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu elimu na akili unde yani AI.